Jina la mchezaji wa Yanga aliyemkwarua mpenzi wa Chege, jina limebainika. Nimelipata kupitia Vimbweta vya Wambea. Mimi ni miongoni mwa watu ambao tunasikitika mno kwa penzi la ndugu yetu Chege Chigunda na Za Shine kuvunjika. Mimi hapa Soudy Brown, mimi kama mimi ninapingana na watu wote wanaobeza Chege kutoa wimbo maalum siku ya Valentines kwa ajili ya marehemu mama yake mzazi. Watu hao wanasema eti laiti angekuwa kwenye mahaba na mwanadada Za Shine eti asingefanya hivyo. Mbona mmefika mbali sana ndugu yangu? Mtu asimwimbie mama yake. Mimi nasimama na Chege Chigunda kivyo vyote vile. Ndiyo inasemekana kwamba penzi lake na Za Shine limevunjika, inasemekana, lakini ingawa wao wawili hakuna hata mmoja ambaye ameweza kuconfirm. Ila siku ya Valentine Chege ameachia wimbo maalum unaitwa Mama, amemshirikisha Christian Bella ikiwa ni tribute kwa mama yake mzazi, Mama Saidi, ambaye alifariki mwaka jana tarehe 14 mwezi wa pili, siku ya Valentine's Day, siku ya Valentine's Day. Nakumbuka Mama Chege nilimuona kipindi kile kwenye 40 ya mtoto wa Chege, Jada, mtoto wa Chege na ex-girlfriend wake huyu ambaye ninamzungumzia, Za Shine. So Mama Chege alikuwa anaonekana ni mtu mwenye upendo sana, ni mtu ambaye ana hekima nyingi sana, na nimeusikiliza wimbo wa Chege, ni wimbo mzuri, una maneno mazuri. Amesema mule amsalimie Mwalimu Nyerere, asalimie rais wa awamu ya 5 ya Tanzania, Magufuli na wengine. Mwaka jana 2021 nilikuwepo kwenye mahojiano ambayo alifanya Shemela wa zamani Za Shine kwenye kipindi cha Ala za Roho na Mo J. Walikuwa kwenye mapenzi mno, mapenzi mubashara, na kila ninavyosikia kwamba wameachana na kuwa siamini amini. Hebu cheki hii hapa video nikukumbushe, kwa sababu siku hiyo studio nilikuwepo mwenyewe.
Afu nampenda sana.
Mm.
Mke wangu mimi mkorofi, napenda ukorofi wake.
Mm. Mm.
Ananifanya nachangamka.
Mm.
Huyu mwanamke wangu mimi ananifanya mimi nakuwa mjanja mjanja, napita njia nyingi, ukinipiga teke naruka mbali.
Mm. Mm.
Yaani ukinipiga teke hivi naruka mbali kweli kweli, kutokana na yeye.
Mm. Mm.
Ananibadilisha kuvaa, kufanya chochote. Yaani yeye ananimudu. Yaani ndo mtu pekee ambaye ananimudu kiukweli kabisa.
Wow. Wow.
Tunagombana sana mimi na huyu.
Mm.
Nilikuja namsikiliza.
Mm.
Baba Jada kanisema kidogo, nilimsikia.
Mm. Mm.
Nikasema Jada na Musa ukweli.
Mm.
Lakini mimi na Jada tunapendana sana.
Mm.
Kiukweli kabisa tunapendana sana sana.
Mm. Hongereni sana kwa safari yenu, ameniambia mna miaka 5 sasa, na naamini safari haikuwa rahisi, ni mengi mmepitia.
Sipendi, anajua sipendi.
Akinuna.
Sachani, okay.
Sio kununa, yani yeye ajali simu sometimes.
Eh, mm, mm,
Ajali simu, nampigia apokee, na mind.
mm,
Namgombeza.
mm.
Lakini mabaya mengine hakuna kabisa.
Yes, eh.
That's why unaona miaka 5 inaenda 6.
Mm,
Niko naye. Tuna mtoto na miaka 3.5 sasa hivi inaelekea.
mm,
Tumepitia mambo mengi sana.
mm,
Lakini enjoy kuona Mama Jada. Kuna vitu vingi sana amenibadilisha mimi.
mm. Nice. Nilikuwa nazungumza na Mama Jada hapo kabla hujafika Chege, na mimi naamini kwamba ukipata mwanamke mzuri, mwanamke kama Mama Jada, mwanamke ambaye anajua mapenzi, mwanamke ambaye anajua kupenda kama Mama Jada.
Kama Mama Jada. Yeah. Kabisa kama Mama Jada. That's why niko naye.
Wow. So kwa maana hata ule muonekano wako tunaona Chege unatupia vizuri, ni yeye pia.
Kwake mashati yote ananiambia kunja.
Wow. Wow.
Fungia chini.
Wow.
Yeah. Mimi naweka beli, naweka jinzi naondoka.
Mm.
Hataki.
Da, angalia maneno matamu ya namna hiyo. Leo wamekuwa paka na chui. Kwani Za Shine mwenyewe anasemaje?
Hello?
Niambie.
Poa Za Shine, mambo?
Poa.
Wapi hiyo?
Niko nyumbani.
Upo?
Nyumbani.
Ah, Tabata hiyo.
Eh.
Ah, leo Valentine vipi leo inasherekewa?
Na vizuri tu.
Valentine wako nani?
Mpenzi wangu.
Nani mtaje? Saidi?
Sio. Sio Saidi.
Jobdiki.
Jobdiki. Wewe Sudi.
Yani Shemela kwa tutaki sisi wa Bongo Flava.
Hebu niache kidogo.
Yaani kweli mpaka namba yangu ulikuwa umefuta?
Hamna. Sijafuta, lakini namba yako nimesave kwenye simu kubwa.
Kwa hiyo iko kiswaswadu. Kwa hiyo kumbe nikipiga mimi umetuseti tu kiswaswadu ndo kipokee.
Hamna Sudi, wewe mimi namba yako iko kwenye simu kubwa. Sasa nipigie nikajiswe.
Ehe, huyu Dickson huyu ndo jini mkatakamba wetu.
Nafanyaje?
Nasema Dickson Job mchezaji wa Yanga ndo jini mkatakamba.
Sakata nini kwani?
Unajua hapa nilikuwa naangalia ile interview uliofanya kwenye Alazaro mwaka jana ile mwishoni kwenye birthday yako, siku ya birthday yako unakumbuka?
Nakumbuka.
Maskini Chege akaja kukusurprise na keki. Ina maana ile mineno yote ambayo aliitoa ya kukupenda na wewe ya kuwa unampenda imekufa.
Nasema wewe hujawahi kuachana.
Ah, lakini ndo kuachana wewe juzi birthday ilikuwa mapenzi mubashara, mapenzi ya
Juzi jamani, wakati mwaka mzima huo. Mwaka mzima.
Mwaka umepita tangu ile birthday yako?
Miezi 9 sijui inaenda miezi 10.
Miezi 6 10 ndo mwaka mzima.
Sasa ni muda mrefu kwenye kuachana. Watu wanaachana siku moja tu Sudi jamaa.
Kisa cha kuachana kilikuwa nini?
Hamna kisa chochote bwana. Yule mzazi mwenzangu na mheshimu itabaki kuwa hivi. Lakini hatuko pamoja.
Nani kamwacha mwenzake?
Hakuna la mwache mwenzie.
We mkorofi.
Nafanya nini sasa mimi?
Chege asingeweza kukuacha.
Hamna.
Mimi najua wanaume sisi wavumilivu mno.
Mama yangu yani wewe mcheke na kujitetea. Kawaida lakini nasikia sio tunaachana. Ni kawaida, sio swala jipya.
Sasa hivi unategemea mwenzako ataendelea kuishabikia Yanga?
Sasa nafikia anakuwa anashabikia Yanga kwa sababu yangu.
Ah, sasa of course atai hate kwa sababu inakuwaje mchezaji Dickson Job Shaki ananiibia
Sasa mimi swala sio mchezaji, wewe zungumzia sio mchezaji. Hiyo swala la mchezaji haihusiani kabisa yani.
eh?
Swala la mchezaji halihusiani. Yeye ni mchezaji tu, anafanya kazi pale.
Uko naye hapo Dickson, niongee naye.
Wapi? Uko naye wapi? Siko naye.
Ni mchane hapa kuache bwana urudi kwa Chege.
Aniache. Sasa haiwezekani. Sisi bwana, mbona tudu na mbona?
Jada anaishi na nani sasa?
Naishi naye.
Jada unaishi naye wewe? Siku gani anakutana na babake?
Siku zote nipo naye. Kwa sababu mimi niko karibu na anapokaa yeye.
Ah, Shemela. Hivi unajua Za Shine wewe umeanza mahusiano na Chege ukiwa mwembamba kama penseli.
Sasa hivi nimekuwa mnene na
Bonge la shepu.
kwa nini niambie mama kama penseli?
Sasa ndo unaondoka ushakuwa umenona. Minge kwa Saidi na mroga mtu.
Sasa kwa nini unaona? Hebu nafikiri Saidi hawezi kupata mwanamke mzuri.
Of course atapata sister, lakini
Sasa nini?
kwa nini watunzie watu vitu vimenona ndo watu wanakuja kunani?
Haikuwa riziki. Tunasemaga haikuwa riziki.
Kweli Za Shine wewe leo unasema hivyo?
Wewe Sudi wewe bwana, mbona unatengeneza vitu ambavyo haviwezekani? Mimi ndo nakwambia hivyo. Tushakubaliana mimi na yako, huwezi kujua mimi tuko poa sana. Hatuna tatizo lolote, wewe tu.
Au kwa sababu alichelewesha kukuoa?
Sasa hayo umesema wewe pia, lakini tukubaliana tuko sawa. Tunamlea mtoto vizuri sana. Sana.
Da, mimi nasikitika, yani naongea hivi natamani hii hali ibadilike hii. Kama Shemela nataka niwapatanishe mimi.
Sio kutupatanisha. Sudi. Yes, serious man.
Niko serious.
Haina shida.
Kuwapatanisha inawezekana
Kupatanisha nini sasa haiwezekani?
eh? Haya.
Haya.
Za Shine hujambandika hata mwenzio kwenye bango. Jamani jamani. Hello Za Shine. Za Shine. Haya, tawanyika.